Dash camera kila siku zimekuwa zikinasa matukio mbalimbali ambayo kwa macho ya binadamu ni ngumu sana kuona matukio hayo. Katika video hii tumekuletea matukio matano ya kutisha yaliyowahi kunaswa na kamera hizo. Lakini kabla ya kufika huko, tunakukumbusha ulike kabisa video hii kwa maana huko mbele kuna tisha. Lakini pia kama una pressure, stopisha video hii ukatazame video zingine. Bado upo? Sawa, jiandae. Binti huyu anasema kwamba siku hiyo alikuwa nyumbani kwake peke yake. Mara ghafla akaanza kusikia kama mlango wa store unafunguliwa na mtu, lakini mtu huyu alikuwa haonekani.
Just started filming the door to the shed in the back. It is like knocks, it knocks. Sometimes the door handle will like turn, and you can see it's happening right now. It freaks.
Alipokuwa anaendelea kuelezea, unaweza kusikia kama mlango unafunguliwa hivi.
The dog will sometimes just sit at doorstep, and that.
Unaweza kusikia kama kuna kitasa kilikuwa kinafunguliwa hivi, lakini mtu huyo hakuonekana. Binti yule alipoona haelewi, akaona aende kufungua mlango, labda kuna mtu atakuwa alijifungia, lakini alipofungua hakuna mtu yeyote.
There's literally nothing.
Binti huyu anasema kwamba imekuwa sio mara moja wala mara mbili kusikia sauti hiyo, kama kuna mtu anabisha hodi, lakini akienda kufungua haoni mtu yeyote. Sasa sijui na wewe unasemaje, kama ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Hatujui ni nini kilimkuta binti huyu. Kijana mmoja anasema kwamba siku hiyo walikuwa wanamfanyia maombi binti huyu, na ndipo akashangaa kuona katika paji lake la uso kulikuwa kuna sura kama ya kitoto ikijitokeza. Je, sura hiyo ni sura ya jini au la? Binti huyu walipokuwa wanamsomea Qur'ani alikuwa analia sana, na ikaonekana katika paji lake la uso kulikuwa kama kuna jini toto linajitokeza. Kijana huyu mwenyewe anasema kwamba hakujua ni nini kilimkuta binti huyu. Walishangaa tu kuona kama kuna sura inajitokeza katika paji lake la uso. Alipojaribu kuposti video hii YouTube waliifuta haraka, na ndipo wakajaribu kuposti huko TikTok, na ndipo tulipoikuta nasi video hii. Kuna kijana mmoja ana YouTube channel yake inajulikana kwa jina la Comfortable Cry. Siku moja alishangaa kuona kama kuna jini linatoka katika mlango wa nyumba yake. Alishangaa kuona kama jini likitoka katika mlango wa chumba chake. Kiukweli siku hiyo aliogopa sana. Kitu kilichomwogopesha zaidi ni kwamba kwa nini kilipotoka nje mlango ulibaki umefunga vile vile. Alipoposti video hii, watu wengi waliamini kwamba lile ni jini kweli, kwa sababu kama ukiangalia vizuri unaona kabisa sio editing. Sasa sijui na wewe unasemaje?
Vijana hawa ni wazamiaji. Siku moja kijana mmoja anajulikana kwa jina la Ludwig Fon ana YouTube channel yake alisema kwamba siku hiyo walitaka kuvamiwa na samaki mmoja hatari mwenye meno makali, na samaki huyo akikung'ata anatoka na kidole. Na kuna kijana mwingine ana YouTube channel yake inajulikana kwa jina la Domo Zizi, naye aliposti video hii. Kwa bahati nzuri vijana wote walikuwa wameshajifunza ni namna gani ya kuepukana na samaki huyo ili asikung'ate. Mara nyingi samaki hao wanapatikana huko katika msitu wa Amazon. Kwa leo naomba tuishie hapa, tukutane katika video ijayo. Kwa heri.